Ripoti ya Ayo TV leo hii inatokea hapa mkoani Kigoma katika kijiji cha Kandaga wilaya ya Uvinza, na mwezi wa 12 tuliweza kukuripotia stori ya kijana ambaye ana umri wa miaka 28 aliyofariki mwezi wa 4 mwaka 2022 na baadaye kuja kuonekana mwezi wa 12, huku ndugu jamaa na mama yake mzazi wakishangazwa kuonekana kwa kijana wao, lakini wakikiri wazi kwamba walimzika mwezi wa 4 mwaka jana. Sasa hivi kaburi linafukuliwa kwa amri ya mahakama, pengine na askari wako hapa kwa ajili ya ulinzi kuangalia kilichomo ndani yake, wachukue sampuli pengine wazipeleke kwa mkemia mkuu kujua aliyozikwa na huyu aliyoko kipi ni kipi. Yote na yote, endelea kukaa karibu na Ayo TV, pengine tutaweza kumpata RPC Kigoma, ataweza kuzungumzia walichokibaini. Kwa sasa hivi ni ufukuzi wa kaburi. Kaburi linafukuliwa kwa ajili ya kutazama kilichozikwa ni nini na sampuli pengine kuchukuliwa ili wajue uhakika zaidi wa aliyofariki na huyu alionekana ni nini ambacho pengine kiko hapa katikati. Naweza kuonyesha video chache kaburi ikiwa inaendelea kufukuliwa na wananchi wa kijiji hiki cha Kandaga wakishangaa. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV Kigoma.
Nyie vijana mje muwasaidie. Wewe na simu yako hii.
Humo kwenye internet mwanangu.
Chulele ndamutule baka mu.
Piga kwa hapo hapo chini hapo.
Toeni udongo sasa huo.
Ngoja kwanza atoke kwanza ndani.
Ngoja amalize.
Ndio tuna machezo.
Piga rusha kule.
Nyuma dogo. Kaeni mbali.
Tuanze kuwakamata kwa nguvu.
Kama wewe ndio nyuma kabisa.
Haya, uparue sasa. Kazi yako wewe ni kuparua.